Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fatys Cooking. Kama ni mpya kwenye chaneli yangu, nakuomba sana usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine. Leo nitawafahamisha jinsi gani tunaweza kupika vitumbua vya kuku kwa urahisi kabisa. Kwa kuanza, nilianza kuandaa paste yangu ya thum na tangawizi. Nilianza kuonesha mwanzo jinsi gani naandaa paste yangu ya thum na tangawizi ambayo naitumia kwa mapishi mbalimbali, na nakuwa naihifadhi kwenye fridge, inakaa kwa muda mrefu kabisa kwa sababu siweki maji na inakuwa ni rahisi sana kutumia kwa mahitaji mengine. Kwa hiyo kama mlivyoona pale, utamenya thumu yako na tangawizi yako, then utaisaga kwenye food processor. Tunasaga kwenye food processor ama kwenye chopa kama hiyo yangu, ili tusiweze kuweka maji. Ukiweka maji na kwa haikai kwa muda mrefu, labda uiweke kwenye freezer. Lakini hii hapa yangu inakaa kwa muda mrefu kabisa kwa sababu sijaweka maji hata tone, kama hivyo mnavyoona. Utaisaga kwenye chopa kama hivyo mpaka uhakikishe imekuwa laini na kila kitu kimesagika vizuri kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo hapo inakuwa tayari imemaliza. Ni rahisi sana, kama tunavyojua kunyambua kitunguu saumu na tangawizi ni kazi kidogo na ni uvivu, lakini ukisaga kama hivyo unakuwa umejirahisishia kazi. Kwa kupika kwako inakuwa ni very simple kabisa. Kama utahitaji nikupikie ama nikutengenezee, usisahau kunitafuta. Namba yangu inapatikana kwenye video zangu, ama njoo Instagram utaiona namba yangu pale, nifuate DM kwa ajili ya kukupa bei na kwa ajili ya kunifahamisha ulipo nikuletee, pia nafanya delivery. Kwa hiyo kama mnavyoona, hii hapo thomu yetu na tangawizi imemaliza nzuri sana kabisa, na ihifadhi kwenye fridge kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hiyo tunaanza sasa kwenye vitumbua vyetu vya kuku. Hapo nina kuku wangu mmoja, hapo naweka pilipili ya kuwasha ambayo nimechanganya na chumvi, alafu naweka ile thomu yangu na tangawizi tuloisaga mwanzo. Kama mnavyoona inakuwa very simple, mwenyewe unachota tu hapo just kidogo unaweka. Alafu pia tunaweka na spices nyingine. Nimetumia hii spices mchanganyiko ambayo video yake ipo katika channel yangu hii ya Fatys Cooking. Angalia tu video ya spices utaona. Na huo pia ni mvuje, nimeusaga jinsi nilivyousaga mpaka ukawa hivyo mkavu. Angalia pia video yangu, na hiyo ni spice yangu mchanganyiko hapo. Tutachanganya vizuri. Ukitumia spices hii huna haja ya kuweka kitu chengine chochote kwa sababu hii ni spices imekusanya nini viungo mbali mbali. Ni viungo gani hivyo? Basi angalia video yangu ili uweze kuona. Na pia hapo nimeweka ndimu moja, na tutaenda kumpika ama kumchemsha huyu kuku wetu. Hatutaweka maji hata tone. Ukiweka moto mdogo mdogo, huyu kuku anajitoa maji wenyewe. Hawa kuku ni walaini, kwa wanakuwa wanajitoa maji wenyewe. Maji ya ndimu tu yanatosha kabisa kuivisha huyu kuku. Wewe mfunike, then weka maji, weka moto mdogo mdogo, basi atajitoa maji mwenyewe, utashangaa. Usiweke maji. Ukiweka maji utamtoa ladha kuku wako. Hakikisha moto wako ni mdogo tu, then utaona anavyojitoa maji. Utamchemsha ama utampika mpaka uhakikishe amewiva kabisa, kama hivyo mnavyoona. Moto ulikuwa ni mdogo mdogo, kwa hiyo kuku amejitoa maji wenyewe, na huyo kuku ni mlaini. Kwa maji kidogo tu yanatosha kumuivisha kabisa. Utakuwa unamberuza beruza ili uhakikishe kwa sehemu zote zimeiva vizuri na kuku wako awe mlaini kabisa. Baada ya hapo, ukiona kuku wako kwa tayari ameshaiva na ameshakauka, utazima jiko lako na kumwacha apoe kwa ajili ya kumnyambua na kuendelea na process nyingine. Utanyambua kuku mifupa mifupa, utatoa yote. Hana ngozi, ngozi nilitoa tangu mwanzo. Ngozi si nzuri kabisa kwa kuku hawa walaini. Kwa hiyo ushamnyambua kama hivyo, utamsaga sasa. Utatumia food processor ama ile chopa kama yangu. Na hapo tuna kitunguu maji kimoja, tuna pilipili boga moja pamoja na karoti moja. Kuku ni mmoja tu, kwa alikuwa ni kidogo. Kwa hiyo na vitu hivi vegetables pia tutaweka kidogo kidogo. La kama utataka kuweka vegetables nyingi basi the choice is yours. La mimi niliweka kila kitu kimoja kimoja kwa vile kuku alikuwa ni mmoja tu na hakuwa mkubwa sana. Utachanganya vitu vyote, karoti, pilipili boga na kitunguu maji pamoja na ule kuku uliokuwa ushamnyambua, utasaga kwa pamoja. Carrot niliipara mwanzo ili kuipa hii chopa urahisi. Kama tunavyojua hizi ni chopa tu zinakuwa hazina spidi sana tofauti na food processor. Kwa hiyo niliipara kabisa kwa kile kipario ili kusudi kuipa wepesi kwa ajili ya kusaga. Tofauti ningekatakata mapande, huenda hii chopa labda isingesaga vizuri. Kwa hiyo niliipara mwanzo. Utasaga mpaka vitu vyote visagike vizuri kama hivyo mnavyoona hapo. Mi wangu mie nilimsaga laini kidogo, ila we hakikisha kuwa anasagika size tu. Wangu mie alikuwa ni mlaini kidogo sana.
Lakini pia hakukera, but nilimsaga zaidi. Kwa hiyo wewe ukisaga hakikisha unamsaga analainika tu, hawi paste sana kama hivyo wangu mie. Kama mnavyoona wangu mie ilikuwa ni paste kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka sasa kwenye bakuli lako, kila kitu kimesagika vizuri, utaweka kwenye bakuli lako na tutaweka mayai. Tutaweka mayai matatu kama ni madogo madogo. Kama ni makubwa na yana maji mengi basi mayai mawili tu yanatosha kipenzi. Kwa hiyo utachanganya yale mayai yako katika ule mchanganyiko wako wa kuku na carrot, pilipili boga pamoja na kitunguu maji. Utachanganya mpaka ichanganyike vizuri. Baada ya hapo utaweka baking powder kijiko kimoja tu. Ukishachanganya kila kitu vizuri, sasa kinachofuata ni kwenda kuchoma vitumbua vyetu. Very simple kabisa, kama mnavyoona ni chakula ambacho rahisi sana kutengeneza. Utachukua pani yako ya vitumbua mwenyewe, utaweka mafuta size tu takriban kama nusu kijiko. Alafu yakishapata moto, eka moto mdogo mdogo. Kuku tayari ameshaiva, kama tulivyojua kuku tumemchemsha, lakini kumbuka kwa hiki chakula kina mayai na mayai ni mabichi. Kwa hiyo tunataka yai liive kabisa mpaka ndani. Kwa hiyo eka moto mdogo mdogo ili kiive vizuri kitumbua chako. Ukieka moto mkali kitumbua kitababuka juu tu, yai lako ndani halitaiva. Kwa hiyo eka mwenyewe moto mdogo mdogo ili kusudi kitumbua kiive vizuri mpaka ndani na pia upate rangi nzuri. Ukieka moto mkali kwanza vitakuwa na rangi mbaya, vitakuwa na rangi ya kuungua. Kwa hiyo napenda viwe na rangi yani kama goldish goldish fulani hivi, ndio vitakuwa vinapendeza. Na hapo unakuwa tayari mwenyewe umemaliza kupika vitumbua vyako, havina kazi. Na kuberuza pia si kazi. Hichi kitumbua wenyewe kikiiva, ukipitisha tu kijiko chini ama kijiti chini, kinajiberuza wenyewe, havina kazi kabisa. Ukishaona tu sasa hivi kimeanza kushika chini, yani chini kimeanza kupiga rangi vizuri, kwa utakiberuza kwa ajili ya kiive na juu. Almuhimu ni kuweka moto mdogo mdogo tu ili kusudi kitumbua chako kiive vizuri mpaka ndani. Yaani hakuna kazi kabisa. Kuku wako mmoja, mayai yako matatu au mawili tu yanatosha. Akiwa maji mengi eka mawili. Akiwa mayai yako ni madogo madogo basi eka matatu tu yanatosha. Na karoti yako moja, pilipili boga lako moja na kitunguu chako kimoja. Very simple kama hivyo mnavyoona, havina kazi kuberuza kabisa. Naona rangi ni nzuri kabisa, havijaungua. Kwa utafanya hivyo mpaka umalize vitumbua vyako vyote. Katikati inakuwa vinawahi sana kuiva kwa sababu si unajua gesi moto wake upo katikati sana, na vile moto ni mdogo mdogo haufiki mpaka pembeni sana. Kwa katikati inakuwa very fast kuiva. Lakini mwenyewe kidogo kidogo utavitoa vya kati na pembeni utaviweka vya kati ili viive kwa pamoja. Kama mnavyoona hapo vitumbua vyetu vimemaliza vizuri sana mashallah, vinanukia sana mashallah, vina rangi nzuri mashallah. Karibuni sana, natumai utajaribu na kupika. Ukitaka oda nitafute kwenye namba yangu mpenzi, napatikana Kisauni Zanzibar. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Tafadhali kama umependa video yangu comment, kama unataka kitu gani nikuletee pia comment. Shukran, bye.